5, 4, 3, 2, 1.
This is the chapter.
Ni matumaini yangu upo salama ulichagua The Chapter kuwa pahala pako pa kukupatia habari kuhusu mila, desturi, tamaduni pamoja na maisha ya makabila mbalimbali hapa Tanzania. Ikiwa leo kwenye kurasa nambari 2 ya safari yangu ya kwenda kuzuru katika mkoa ambapo wanapatikana mafundi zaidi, inaaminika kule ndipo mafundi wa chakula, mafundi wa pahala pale na huku wanapopatikana, kwa maana ya mkoa wa Tanga. Fanani wako Twaha Mruma, leo kwenye kurasa nambari 2 ya kipindi chako cha The Chapter nimekuja na asili ya makabila ya Tanga. Makabila ya Wasambaa, Wazigua na Wabondei ni ndugu wa baba mmoja na wote ni wazao wa mkoa mmoja. Kulikuwepo na hadithi moja ambayo wakale wetu walikuwa wakitusimulia kwa majina ya makabila haya yametokana na matukio yaliyotokea zama zile. Kwa mfano Wazigua, maana yake walizichukua. Baada ya mapambano makali baina ya ndugu hawa watatu, yani Zigua, Bondei na Sambaa, Mzigua aliwasambaratisha Wasambaa na kusababisha Wabondei kukimbilia maeneo ya bondeni, lakini katika mkoa huo huo wa Tanga, na Wazigua hupatikana Handeni. Bondei kama ilivyoonyesha tangu mwanzo, Wabondei yani baada ya kupigwa na Wazigua wakakimbilia maeneo ya bondeni na wakaanza maisha yao maeneo hayo ambayo kwa sasa ndiyo Muheza. Upande wa Sambaa, ni kweli kuwa katika lugha ya Kiswahili neno Sambaa maana yake ni kutawanyika au kutapakaa katika maeneo mengine. Basi ndugu hao Wasambaa walisambaa na kwenda katika milima ya Lushoto. Wazigua wakawa wanasema kuwa wamewaondoa na kwenda kusambaa milimani, na hapo ndipo kabila la Wasambaa likapatikana. Na milima walipo Wasambaa ndipo inakoitwa milima Usambaa ama milima Usambara. Wasambaa ni wakulima mashuhuri sana wa matunda na mazao mengineyo. Ni kweli kabisa kuwa Wazigua, Wasambaa na Wabondei ni kitu kimoja, ila kuna nadharia nyingine inasema kuwa waligawanyika baada ya kuisha vita waliokuwa wakipigana na wakoloni, ambapo tutaona huko mbele. Wakilindi. Wakilindi ni Wasambaa wenye asili ya Kiarabu, na chanzo cha kuwa Wasambaa ni kiongozi aliyeitwa Mwene ama Mfalme Mbega. Mbega ni jina la mtu muhimu katika historia ya Wasambaa, anayekumbukwa kama mfalme wao au mwene mkuu wa kwanza katika kundi hili. Familia ya watawala iliyoanzishwa naye hujulikana pia kama nasaba ya Kilindi. Mbega kiasili alikuwa mtoto wa Mwarabu aliyetoka Pemba na kuhamia Kilindi na mke wake Mngulu. Mbega alikuwa mtoto kigego aliyewahi kupata meno ya juu, hali iliyoonekana kama ishara mbaya kati ya makabila mbalimbali, na mara nyingi waliuawa. Kutokana na tabia ya kuuliwa watoto wanaowahi kuota meno, Mbega yeye alifanikiwa kuishi, lakini baada ya kifo cha wazazi na kakae, alinyimwa urithi wake na ndugu zake waliomkumbuka kama kigego na kumshtaki kuwa ni mchawi. Mbega alihamia Kilindi kutokana na umaarufu wake kama mwindaji. Chifu wa Kilindi akampatia nyumba akawa rafiki wa mtoto wa chifu. Siku moja walipoenda pamoja kuwinda, huyu kijana aliuawa na nguruwe mwitu, na Mbega aliona hawezi kurudi Kilindi akiogopa hasira ya chifu, akaamua kuhama akiwa pamoja na vijana 14 na mbwa zake. Walienda hadi huko Zirai, kando la Usambara. Hapo wazee wa Bumbuli wakamkaribisha Mbega na Chifu Mbogo akampa binti yake kama mke na akampandisha kuwa chifu pamoja naye. Sifa za Mbega zilisambaa kwa Wasambaa wote. Wakati ule Wasambaa wa Vuga walikuwa na vita dhidi ya Wapare, wakaona wapate usaidizi wa Mbega. Kiongozi wa Vuga akamwomba Mbega ahamie kwao na kuwa kiongozi mwene wao. Ndipo Mbega akahamia Vuga pamoja na mke, ambapo alikaribishwa kwa mapigo ya ngoma kubwa. Watu wa Vuga wakamjengea nyumba. Mke wa Mbega alijifungua mtoto aliyezaliwa kwenye kitanda kilichofunikwa kwa ngozi ya simba aliyowahi kuua Mbega wakati akielekea Vuga. Mtoto aliyezaliwa juu ya ngozi ya simba akaitwa Simba, na ndiye ambaye alikuwa mrithi wa Mbega, na ndipo akapewa jina rasmi la Buge. Kutokana na jina la Buge, watawala wa Vuga waliendelea kutumia cheo cha Simba Mwene, na baadaye alikuwa chifu wa Bumbuli kwa kibali cha baba yake. Mbega aliendelea kuoa mabinti kutoka koo za Wasambaa mbalimbali na kuweka wanaye kama watawala na wawakilishi wake juu ya vijiji vya mama zao. Kwa njia hii aliunganisha Usambara na koo za Wasambaa na kuweka misingi katika utawala wa kifalme katika eneo la Usambara uliosimamia sehemu kubwa ya Tanzania kaskazini kabla ya kuja kwa wazungu. Watawala wa nasaba yake waliomfuata Vuga waliendelea kuoa wake wengi na kuweka wana wao kama watawala wadogo mahali pa mama. Baadaye Mzee Mbega alikaa pamoja na wazee watano pekee waliomtunza hadi alipoaga dunia kufuatia kuugua kwa jumla ya siku 3. Wazee waliomuuguza Mbega hawakutangaza kifo chake, waliendelea kuandaa mazishi na ufuasi wake kimya kimya. Walituma ujumbe kwa Buge ambaye alikuwa ndiye Simba aje haraka, baba yake ni mgonjwa. Buge alipofika alitangazwa mara moja kuwa mwene mpya, yaani mfalme mpya. Mbega alizikwa katika kaburi ndani ya ngozi ya ng'ombe ambaye alikuwa ni ng'ombe dume mweusi pamoja na paka mweusi. Hii ni kurasa nambari 2 katika safari yangu ya kwenda kuzuru katika mkoa wanapopatikana mafundi, wanapoaminika mafundi wa jiko pamoja na kule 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 wanapatikana huko. Juma lijalo ni hapa hapa katika sehemu nambari 3 ama kurasa nambari 3 ya safari yangu ya jiji la Tanga. Mimi ni fanani wako Twaha Mruma, THECHAPTER D One Choice, chaguo la mtaa. Subscribe, like, comment. Tuko hapa kwa ajili ya kukuelimisha, lakini pia kukuhabarisha juu ya mengi usiyofahamu kuhusu asili, tamaduni, mila, desturi na maisha ya makabila mbalimbali Tanzania. Tukutane juma lijalo kurasa nambari 3, jiji la Tanga.